E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya jana Juma Jux pamoja na Priscilla walikuwa sehemu moja hivi, wanakula burudani, wako kwenye klabu hapa, wanaenjoy, wanafurahi. Watu wanasema Jux kachangamka kweli kweli, na kiukweli wameendana sana na mwanamke wake Priscilla. Wako safi, maisha yanaendelea, na hapa alikuwa akicheza na nini, alafu hapa wakaja hii video ikapostiwa, huyu akaja sasa kwamba ila safari hii Jux akimwacha huyu dogo, anasema kwamba andaeni bendera ya Tanzania kushushwa chini, hata si raia wake, tutawasapoti wa Nigeria kuchamba, yani tutampiga vipigo vya kila aina, kimwili pamoja na kiroho. So huyu hapa inaonekana anayakubali sana haya mahusiano ya Jux pamoja na Priscilla, na anasema kwamba yupo tayari kuungana na wa Nigeria kumpiga vipigo vya hatari Jux vya vichambo kimwili pamoja na kiroho. Huyu akaja akasema omo, this comment choke. Huyu akaja akasema kwamba Jux come over here and see your country comments. Anasema kwamba we don't pray you seriously. Anasema we are loving this, we are loving like this when is time to turn. Anasema kwamba hatutajali wewe ni celebrity. Anasema kwamba sisi wa Nigeria hatunaga mambo ya kuumizwa kabisa kimapenzi. Anasema kwamba sisi siku zote wa Nigeria waga hatuko chini kwenye swala zima la social media kumpiga yule ambaye anakuwa ametukosea. Anasema kwamba kama utafanya chochote kumuumiza huyo binti, anasema kwamba utapata majibu. So hawa ni Nigeria wanampa maonyo Jux. Huyu akaja akasema pia kwamba don't mind them. Some of them are jealous and bitter because he didn't marry their faves. So huyu hapa anasema kwamba achana nao hao. Baadhi ya Watanzania ni wana wivu na wana roho zao zinawauma kwa sababu Jux hajakuwa na mahusiano na wapendwa wao. Kwa sababu kwamba mbona mna paniki majirani? Kwani nyie kaka yenu kwamba kwani nyie kaka zenu wametuoa? Kaka zenu wapo India, wapo Uturuki, hawatuoi, wanatuchezea tu. Marashia wamejazana na wanaishi na Watanzania na hawaoi. Anasema kwamba hebu tusaidieni kaka zenu waoe dada zetu Uturuki. Huyu akaja akasema kwamba I don't understand the language. Anasema but your sister Vanessa is married to Rotimi. Anasema in Nigeria. In fact Vanessa is older than Rotimi. So huyu hapa anasema kwamba kama ni issue ya wa Nigeria kutooa wanawake wa Kitanzania, Vanessa sasa ameolewa na Rotimi. Huyu akaja akasema kwamba oh, Ori Eroi, Ori Eloi Eloini. By the way ni Nigeria hiki by the way. Huyu akaja akasema kwamba Jux huwa yuko hivyo tu kwenye penzi jipya. Huyu akaja akasema no mean, kwa sababu kwamba this will be different, kwa sababu kwamba bitter leaf is that you, kwa sababu kwamba kwa mwanamke wa Kinigeria kwamba kwa mwanamke wa Kinigeria haya iwe ya kweli. Huyu akaja akasema kwamba see a happy man. I mean Tanzanian women wouldn't make this happy. So huyu hapa anasema kwamba sasa hivi Jux ni mtu mwenye furaha. Wanawake wa Kitanzania wameshindwa kumfanya Jux awe na furaha hivyo. Huyu akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyu? Alivyochangamka utadhani hawataachana vile. Alivyochangamka utadhani hawataachana vile. Huyu akaja akasema keep that separation to yourself. Hawa ni wa Nigeria by the way. Wapo sana kwenye peji za Watanzania za udaku kujibishana na Watanzania. So kama huyu hapo unamuona alivyosema kwamba alivyochangamka utadhani hawataachana vile. So huyu akamwambia kwamba keep that separation to yourself. Huyu akaja akasema kwamba beautiful love and sweet.
Huyu akaja akasema adorable couple. Huyu akaja akasema kwamba the couple for the season. Huyu akaja akasema kwamba give them sleepless night. Huyu akaja akasema cute couple, kwa sababu kwamba mimi kila nikiwaona nafurahi tu, kwa sababu kwamba God wenio. So huyu hapa anaomba pia Mungu naye amjalie, kwa sababu kwamba choke them with love. Huyu akasema pia kwamba akajua kumchangamsha kaka yetu aisee. Wanamsifia Priscilla kwamba amejua kumchangamsha Jux, kwa sababu kwamba beautiful couple, kwa sababu kwamba ewa wamezidi naumia, kwa sababu kwamba mapenzi mazuri ukimpata ambaye anakupenda kwa dhati. Jux kula kitu roho inapenda kaka, kwa sababu kwamba kila raheli inshallah katika safari yenu ya maisha, Mungu awalinde na husida hasadi za walimwengu, maana hii dunia ya sasa ni mchaka mchaka chinja. Dunia inatupeleka kasi sana. Yakaja akasema kwamba kupungua kuna raha yake bwana. Yakaja sasa kwamba vina muda basi, kwa sababu kwamba ulitaka awe kama Zoba kwani. Sasa kwamba now that is called finding your soulmate. Huyu akaja akasema pia kwamba Mungu awadumishe, wamependezana sana. Penzi likiwa jipya mambo huwa ni mengi kwa Jux, yana muda basi, heka heka tu nyingi. Kwa sababu kwamba wana mwanamke kama huyu eti unategemea kuja kuwa mama watoto wako kweli? Huyu akaja akasema super gorgeous couple, kwa sababu kwamba no boyfriend a hold the one you got yo. Huyu akaja akasema pia kwamba anavyocheza mimi hoi, kwa sababu kwamba Januari 12 jua kuchomoza, hawa kila mtu na njia yake. Huyu akaja akasema pia kwamba kapata chakaramu. So ndio hivyo, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.